Sasa asubuhi ya leo kwa ajili ya kufungua kipindi chetu. Kama nilivyowaambia, kipindi chetu ni ibada kwa ajili ya kumwombea mtoto wangu Israeli ambaye kuanzia siku ya kesho ya Jumatatu atakuwa anafanya mitihani kwa ajili ya kuhitimu kidato cha sita, form 6. Kwa hiyo tunafanya ibada hii kumweka mikononi mwa Mungu ili Mungu amrehemu, Mungu aweze kumsaidia kwa yote yaliyoko mbele yake. Tunafungua kipindi chetu na wimbo namba 22. Karibuni sana. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, naomba usinipite Bwana, Bwana, naomba unisikie. E Bwana Yesu, unapozuru wengine, naomba usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga E Bwana nisamehe. E Bwana, ah, Bwana, naomba unisikie. Bwana Yesu, unapozuru wengine, naomba usinipite. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu, e Bwana, nakuabudu. E Bwana, ah, Bwana, naomba unisikie, unapozuru wengine, naomba usinipite. Sina Naomba. Bwana Yesu asifiwe. Basi mama alikuwa anatuelezea neno hapa kwenye ibada hii. Pia tumkumbuke mtoto wa jirani yetu hapa kwa Mama Gift, anaitwa Ino. Kwa na yeye tutamjumuisha katika ibada hii ya asubuhi kwa pamoja. Lakini sio hivyo tu, tunapokuwa tukimwombea Israeli, tunajua pia anafanya ushirikiano na marafiki zake. Niliona pale shuleni wanafanya ushirikiano mzuri, kwa tunakumbuka wote kwa pamoja. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Sisikie mbona mnaongea kwa mnyonge sana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Israeli na aseme sasa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mlango wa Haruni na waseme sasa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Wamchao Bwana na waseme sasa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Basi mbele yetu ni ibada ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kumwombea kijana wangu Israeli ambaye siku ya kesho atakuwa kwenye mitihani atakaoanza kesho Jumatatu ni mpaka tarehe 29, ndio mpaka tarehe 25 ndio sasa atakuwa ameshakamilisha mitihani yake na tayari hapo atakuwa amerudi nyumbani, atakuwa ameshamaliza. Kwa hiyo ibada hii ni kwa ajili ya kumweka mikononi mwa Mungu, tukijua ya kwamba Mungu ndio amekuwa kiongozi wake toka mwanzo. Ametoka hapa nyumbani, tulimweka wakifu, na sasa kadhalika hivyo hivyo tunamweka wakifu anapokwenda kumaliza na hatimaye kurudi nyumbani. Tulianza na Bwana, tunakwenda kumaliza na Bwana. Tutapiga magoti tuweze kuomba. Muda huo tukiwakumbuka na marafiki zake, hata jirani yetu Ino. Baba Mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, mwokozi wa maisha yetu, ni asubuhi iliyo njema ambayo imekupendeza tuweko mahali hapa kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo kumwombea kijana wangu Israeli. Kesho ataingia kwenye mitihani. Namuweka wakifu sasa asubuhi ya leo akiwakilishwa mahali hapa na mdogo wake Charles. Kwa niaba yake yuko mahali hapa. Hivyo kwa imani tunajua ni yeye ndiye ambaye tunamweka wakifu. Ee Mungu wetu wa mbinguni, usikie kuomba kwetu asubuhi ya leo na kuomba mambo yafuatayo kwa ajili ya kijana wangu Israeli. Ninakuomba umpatie afya njema kipindi chote cha mtihani. Ninakuomba ee Mungu wangu ukamkumbushe yale yote aliyojifunza toka alipoingia form 5 na kuingia form 6 na hatimaye sasa kesho anaanza mtihani. Ninakuomba ee Mungu wangu ukamkumbushe kuyajua na kuyafikiria masomo yote aliyojifunza, ili kila swali linapokuja basi aweze kukumbuka na kufanya ilivyo vyema. Malaika wa kumbukumbu akawe pamoja na kijana wangu sasa katika masaa haya ambayo anayaendea kuanzia siku ya kesho, akafanye kazi nzuri ya kumkumbusha na kumhekimisha, ni hatimaye akaendelea kufanya vizuri katika mitihani yake yote, kama jinsi ambavyo amekuwa na ushirikiano mwema na wanafunzi wenzake. Wamekuwa wakifanya vizuri sana, wakishirikiana vizuri, na wakumbuka wote. Kijana wa kitambo namuombea, ee Mungu endelea kumsaidia akafanya vizuri katika mitihani yake. Lakini nawaombea hata marafiki zake wengine wote ambao wamekuwa karibu, hata siwajui kwa majina, lakini wewe unawafahamu wote ambao wamekuwa wakishirikiana, wapatie afya njema kwa jina la Yesu. Wakumbushe wanapoingia kwenye chumba cha mtihani, wakayajua yote ambayo walikuwa wakijifunza toka awali, ili hatimaye wakaendelea kufanya vizuri. Ee Mungu wangu, jirani mahali hapa yuko Ino, jirani yetu, na yeye anaingia kwenye mtihani siku ya kesho, namweka mkononi mwako ee Mungu wetu wa mbinguni. Mpatie afya njema, ukamkumbushe yote ambayo amekuwa akijifunza toka alipoingia form 5 na sasa anaingia kwenye mitihani, akafanya vizuri, namweka mikononi mwako. Mpatie afya njema Na ukamkumbusha kufanya vizuri katika mtihani, ukimsaidia malaika huyo wa kumbukumbu akawe pamoja naye akimkumbusha kuandika vizuri na kujibu vizuri na maswali ambayo yatakuwa yamekuja kwenye mtihani. Neema yako iko mbele yetu, na sasa tunaendelea na ibada hii, ukawe pamoja nasi neno lako tunapolisikiliza. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Tukae. Zaburi 124 fungu la kwanza na kuendelea. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangetumeza hai. Hasira yao ilipokuwa juu yetu, papo hapo maji yagalikishapo, mito ingelipita juu ya roho zetu, papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi hii inaongelea ulinzi wa Mungu. Toka mtoto wangu alipoondoka mahali hapa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja na yeye katika muda wote, nadhani hata mchana asingeumaliza. Lakini ni Bwana ambaye amekuwa akimkinga, akimlinda, na hatimaye Israeli siku ya kesho anaingia kwenye mtihani. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa hiyo ni sifa ya pekee. Unajua kuna watu wengine wengi tu wanapenda kusoma lakini wanashindwa kumaliza kwa changamoto mbalimbali. Hata juzi tu kuna binti moja amenifuata pale ofisini kutoka Kisesa, anasoma chuo cha mipango kule, akaletwa kuja kuomba kazi. Nilipomhoji anasema yeye ni mwanafunzi nyumbani ni Arusha, lakini anaendelea na masomo, ameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya changamoto za nini? Changamoto za masomo, za maisha, amekoswa ada kuendelea na nini na masomo. Sasa ameamua tu aache chuo ili hatimaye sasa atafute kazi ya kufanya. Huyu ni mojawapo tu ya mfano. Wapo watu wengi tu, wengine wameugua, hata mtihani wa kesho hawataufanya. Changamoto huwa ziko nyingi sana mwanafunzi anapokwenda shuleni. Wengine tunapoingia kwenye chumba cha mtihani anakuwa kipofu, hawezi kuona. Yote huwa yanatokea hayo. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Ni Bwana ndiye ambaye amemlinda Israeli. Ni Bwana ndiye ambaye amelinda hata marafiki zake wote. Unajua pia hao ni watu wa maombi. Ni watu wa maombi sana. Israeli pamoja na kikosi chake ni watu wa maombi sana. Si tu watu wa kusoma tu elimu ya shuleni ya darasani wanaojifunza, lakini wametenga muda, ni watu wa maombi sana. Hata jana mimi nilikuwa nimepanga kufanya ibada hii, bado alinipigia, alikuwa ameshanipigia simu kunikumbusha kwamba baba, kesho nifanyie ibada rasmi, lakini mimi nilikuwa nimeshapanga kuonyesha ya kwamba namtegemea Mungu, akapiga simu, lakini akashindwa hakunipata, nilikuwa bado niko kanisani. Baadaye na mimi nilikuwa nimeshapanga tu, nikampigia mwalimu tukaongea naye, nikamtaka namtaka Israeli kuongea naye, ndio tukaongea, tukaanza kuongea naye, ndio akaniambia nilikuwa nimekupigia mimi kukueleza kesho nifanyie ibada rasmi. Na mimi kama mimi nakupigia simu sasa kukwambia kwamba kesho kuna ibada rasmi ya kwako, jiandae. Kwa hiyo Roho wa Mungu alikuwa tayari amefanya nini? Ametuunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujumbe kwa Israeli asubuhi ya leo uko kitabu cha Mithali ile sura ya 3. Mithali ile sura ya 3. Huo ni ujumbe kwa Israeli na ni ujumbe pia kwa watoto wengine wote mlioko mahali hapa mnaoendelea na masomo. Na ni ujumbe kwa kila mmoja ambaye anafanya kazi yake yoyote ile. Mithali sura ya 3. Mwanangu, usisahau sheria yangu, Mungu anasema hivyo. Bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongeza wingi wa siku. Kushika sheria ya Mungu, jambo la kwanza, inaongeza wingi wa nini? Wa siku.
Kwani mnafikiria watu wote walioingia form 5 wote wamemaliza form 5, form 6 wote wanaingia form 6 kwa siku ya kesho? Ukipewa takwimu, kuna wengine wameugua, kuna wengine wamelala mauti. Sio wote walioingia kidato cha ngapi? Kidato cha tano, wote wanafanya mitihani kwa siku ya kesho. Changamoto mbalimbali wamepata wengine, lakini asubuhi ya leo neno la Mungu linatuambia kushika sheria ya Mungu kunikinga, inaongeza nini pia? Siku. Maana itakuongezea wingi wa nini? Wa siku na miaka ya uzima na amani. Miaka ya uzima na nini tena? Unaweza kuwa na miaka ya uzima uko salama, lakini huna nini? Huna amani. Kushika sheria ya Mungu kuna kuongezea wingi wa siku na miaka, tena miaka ya nini? Ya amani. Unakuwa unatembea huku uko na amani. Rehema na kweli zifarakane nawe, yaani zisiachane na wewe. Rehema na kweli zifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Unapokubali kutembea katika rehema za Mungu, kila unapotembea, kila unalofanya, unaongozwa na rehema za nani? Za Mungu. Unajua mimi namtegemea Mungu, mimi ni mtu wa kurehemiwa. Maanake hutegemei nguvu zako zingine, unategemea rehema za nani? Za Mungu. Ndipo utakapokuwa na nini? Na akili nini tena? Akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, mwanangu Israeli, asubuhi ya leo, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye. Huo ndio ujumbe kwa Israeli na kwa marafiki zake na kwa Ino, kwa njia ya imani. Roho akawakumbushe huko aliko. Tunaongea hapa wao hapa, lakini Roho yuko hapa. Kwa hiyo Roho ndiye atachukua maneno haya atawapelekea huko. Na Charles yuko mahali hapa akimwakilisha kaka yake Israeli. Ujumbe asubuhi ya leo, mwanangu Israeli, usitumainie akili zako mwenyewe kwamba kesho ni mtihani, nina akili sana. Tunajua ana akili tu vizuri, hana shida yoyote. Lakini tunaliondoa hilo la akili zake, tunamweka hapo nani? Roho Mtakatifu anayekumbusha. Ndio akaingia mahali pale sasa. Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu ni kukumbusha na kuwatia watu kwenye kweli yote. Sasa Roho Mtakatifu akamkumbushe na marafiki zake akawakumbushe na akawatia kwenye kweli yote. Majibu yote iwe ni kweli, majibu yote iwe ni kweli. Roho atawaambia andika hivi, fanya hivi, fanya hivi. Roho kazi yake anakumbusha, anahekimisha, anatia ufahamu. Na hili linakuja tu unapokuwa unamtegemea nani? Unamtegemea Mungu. Kuna watu wengine walisoma wakajidai kwamba iko tu yake, tuna historia nyingi tu, wao ni wasomi, wakaingia siku ya mtihani walikuwa wa mwisho, lakini kuanzia mwanzoni walikuwa wangapi tu? Walikuwa wa kwanza tu, wa kwanza tu, wa kwanza tu, kila mtihani ni wa kwanza. Unashangaa anaingia mtihani wa mwisho kama huu hata hafaulu. Na aliingia kwa kujimambafai kwamba mimi ndio mwenyewe, mimi nayajua tu. Hata wengine walipaniki tu wakashindwa. Watu wanabaki kushangaa kama sasa inakuwa kuwaje huyu? Inakuwa kuwaje huyu imekuwa hivi? Na hata kuna muda fulani ishatokea ndugu wake na rafiki yangu. Napigiwa simu huko, analia kabisa. Ni kitu ambacho cha kushangaza sana. Huyu mtu masomo yote toka kidato cha 4 yuko form 5, form 4, kwanza form 1 mpaka form 4, yeye ni wa kwanza. Anafanya vizuri tu, ufaulu wake ni mzuri sana. Tunashangaa leo mtihani wa form 6 itamfeli. Haya ndio ninasema hapa. Usitegemee nini? Akili zako namna gani? Mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Hata ni ujumbe wako pia Esther. Unajua utaenda shuleni pia na wewe. Usitegemee nini? Akili zako mwenyewe. Unapokuwa shuleni kule, mtegemee nani? Mungu. Mtegemee Mungu. Hata kama unapokuwa huko shuleni unapiga simu, baba mniombee huko. Naingia kwenye nini? Kwenye mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Mnatembea na nani? Mnatembea na Mungu kila wakati. Hata kama unajua unayajua haya, weka pembeni unachokijua, mweke hapo nani? Mweke hapo Mungu. Mungu akusaidie. Kwa ndio ujumbe wangu wa asubuhi ya leo kwa watoto mlioko mahali hapa, mnaoendelea na masomo, wengine sasa mmepumzika, mtaenda baadaye kwenye masomo yenu. Unapokuwa unafanya jambo lolote, hata kama unaliweza, akili zako weka wapi? Weka pembeni, mweke Mungu mbele. Mungu yeye tangulia mbele, mimi niko nyuma yako. Ndivyo hivyo Israeli kesho wanapoingia kwenye mtihani, usitegemee akili zako mwenyewe, mtegemee nani? Mungu. Naomba haya maneno ayachukue Roho Mtakatifu akamkumbushe mwanangu. Haya maneno ayachukue Roho Mtakatifu na akawakumbushe marafiki zake wakina Ido, wote hao marafiki zake wote kule shuleni, awakumbushe wamweke Mungu mbele. Na najua wanafanya hivyo, ila akawaongezea zaidi na zaidi kwa jina la Yesu. Amina. Basi tutaimba wimbo sasa na hatimaye tutakuja kufanya ombi la mwisho. Wimbo namba 123. Yesu kwa imani. Tutaitoa sadaka yetu, tutatoa sadaka kwa ajili yake na kumpaka mafuta kwa niaba. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu ni wewe, nakupenda wewe Bwana wangu. Hapa nazunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Basi tutapiga magoti na tutaomba kwa sadaka hii, toe kwa niaba ya Israeli, sema: Ee Mungu, nakutolea sadaka hii kwa niaba ya kaka yangu, unisikie unisaidie katika masomo yangu.
Mimi nimetoa sadaka hii kwa ajili ya kakaangu.
Pia msikie yeye maombi yake aweze kufaulu katika mitihani yake yote, yeye pamoja na marafiki zake.
Amina. Hii ni sadaka iliyotolewa kwa ajili ya Israeli ili Mungu amsikilize katika masomo yake na katika mitihani anayoianza shuleni siku ya kesho, ili Mungu akamkumbuke na akamwangalie mwanangu ili akafanye vizuri katika mitihani iliyoko mbele yake anayoianza kwa siku ya kesho. Akampatia afya njema yeye pamoja na marafiki zake, akawakumbuke wote akiwasaidia. Amsaidie pia kijana wa kitambo, amsaidie pia Ino jirani yetu, na awasaidie kama rafiki zake wote ambao wamekuwa wakifanya ushirikiano pamoja, wote kwa pamoja wakisoma kwa ushirikiano. E Mungu, ukawakumbuke na ukawaangalie na ukapokea sadaka hii kwa niaba yao wote, ili ukawapatia afya njema, ili ukawakumbushe wanapoingia kwenye chumba cha mtihani wakaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. E Mungu, usikie kuomba kwetu na ukapokea sadaka hii ambayo asubuhi ya leo tunakutolea. Asante kwa sababu umesikia, kwa jina la Yesu, amina. Tukae. Yesu kwa imani na kwa niaba ya Israeli na mpaka mafuta ya ushindi asubuhi ya leo, ili ya kwamba Israeli anapoingia kwenye chumba cha mtihani akaendelee kufanya vizuri huko aliko. Roho Mtakatifu akatafasiri mafuta haya na kujua ya kwamba haya ni mafuta kwa niaba ya Israeli ambaye siku ya kesho ataanza mtihani. Hivyo hivyo hata marafiki zake wote wamepakwa mafuta kwa jina la Yesu, wakakumbushwe na kufanya vizuri wanapoingia katika chumba cha mtihani. E Mungu, utusikie kwa jina la Yesu, amina. Basi huo utakuwa ndio mwisho wa ibada yetu asubuhi ya leo. Napenda kuwakumbusha ya kwamba wiki hii yote ni wiki ya kuendelea kujitakasa na kuendelea kumwombea kijana wetu mpaka atakaporudi nyumbani kwa amani. Hii ibada haiishii leo hii, ni ibada endelevu katika muda wote ambapo ataendelea na mitihani pamoja na marafiki zake wote. Wataanza kesho. Kesho ni tarehe ngapi? Kesho ni tarehe 4. Kuanzia tarehe 4 mwezi huu wa 5 ni mpaka tarehe 29. Ndipo sasa tutakuwa tumeshamaliza na watarudi nyumbani sasa. Mungu aendelee kuwasaidia muda wote huo, na sisi kama familia tuendelee kujitakasa na kuendelea kumuomba Mungu aendelee kuwasaidia vijana wetu hawa, lakini pia hata aendelee kumsaidia Furaha anapokuwa katika masomo yake chuoni huko, kadhalika na yeye aendelee kumlinda na kumsaidia aendelee kufanya vizuri zaidi kwenye masomo yake. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea wote, muombeeni Furaha, muombeeni Israeli. Ibada hii zaidi ni kwa ajili ya Israeli, lakini pia mtaendelea kuwakumbuka na wengine kama dada yake ambaye yuko kule chuoni, na japokuwa haikuwa ibada yake yetu, tutamfanyia ibada yake rasmi, lakini sasa pia inapokuwa kwenye maombi tunamjumuisha na yeye humo, lakini zaidi zaidi ni Israeli na marafiki zake. Mungu awabariki sana. Amin. Basi Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mwe na siku njema na kazi njema.